بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa Jumada al-Ula, ikiwa haujatoka mwezi leo. Jumada al-Ula mwaka 1446 Hijria, sawa na tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 Miladia. Hii ni darsa ya tatu katika durusi zinazoendelea katika msikiti huu Masjidil Huda, msikiti wa hapa Spaki. Tulielezea wiki iliyopita maneno marefu ya Sheikh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan alivyoigawanya ilmu. Akasema kwamba ilmu imegawanyika sehemu mbili. Kuna ilmu ambayo sio lazima kuisoma, bali baadhi ya watu wakiisoma wengine hawana madhambi, kama kujua mambo ya wasaya, hukumu za wasia, hukumu za wakfu, kuweka wakfu hukumu zake ni zipi, pia kujua masala ya mirath, kurithisha wale waratha waliofiliwa, na masala mengine ambayo si lazima kila Muislamu kuyajua, wakijua baadhi tu wengine hawana madhambi. Kisha sehemu ya pili ya ilmu ni hii ambayo kila Muislamu, kila mmoja anawajibika kujua elimu hiyo. Akaelezea mfano wa kujua nguzo tano za Uislamu. Ni lazima kila mmoja azijue nguzo tano za Uislamu: shahadatani, sala, zaka, siyam, haji. Kila mmoja katika Uislamu anatakiwa ajue kwa njia ya ulazima, si kwa njia ya sunna. Baada ya kujua, kisha al-amalu bil ilm. Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah qala al-amalu bil ilmi, athania al-amalu bihi, ni utekelezaji wa ilmu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi al-Kafiyati ash-Shafiyah, al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani, mal ilmu nasbuka lil khilafi safahatan baina ar-rasuli wa baina ra'yi fulani. Ilmu ni qala Allah qala ar-rasul, amesema Allah, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala as-sahaba, wamesema masahaba, hum ulul irfani, hao ni wenye ilmu. Mal ilmu nasbuka lilkhilafi safahatan, sio ilmu kusimamisha khilaf kwa ujinga, baina rasuli wa baina rai fulani, baina ya mtume na baina ya maoni ya fulani. Hiyo sio ilmu. Mtume akisema jambo huwezi ukatia maoni na kauli ya mtu mwingine yoyote, lazima kutangulizwa maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hakuna khilafu baina ya maneno hayo. Allah akisema jambo, jambo hilo halina khilafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema jambo, jambo hilo halina khilafu. Maulama wanatofautiana katika jambo ambalo halina nas, halina nasi ya Qur'ani, nasi ya hadithi. Sasa hapo maulama wanatia ijtihadi zao, lakini jambo ambalo lina nas ya Qur'ani au sunna za Mtume sallam, hadithi za Mtume, hilo halina ikhtilaf. Kama wanasema maulama, la ijtihada fi mawridi nasi, hakuna ijtihadi katika mahali ambapo nasi imeshakuja, hakuna ijtihadi. Huwezi ukatia ijtihadi katika neno la Allah, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah amehalalisha biashara akaharamisha riba.
Sasa hapo huwezi, maulama hawezi kutia jitihadi zao kwamba biashara ni halali au ni haramu, riba ni halali au ni haramu, hebu tutie maoni yetu tuifanye riba ni halali, tuifanye biashara ni haramu. Hawawezi, sababu kuna nasi ya wazi. Nasi ya wazi ya aya inathibitisha kwamba bei biashara ni halali, riba ni haramu. Alilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani mal ilmu nasbuka lil khilafi safahatan baina ar-rasuli wa baina ra'yi fulani. Qala Sheikh al-Fawzan hafidhahullah, hadha huwa al-ilmu, hii ndio ilmu. Alilmu huwa ilmu alkitabi wassunna, ilmu ni ilmu ya Qur'ani na hadithi. Amma aqwalu alulama fahiya tashrahu wa tuwaddihu faqat kalam Allahi wa kalama rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya maulama yanaweka wazi peke yake, yanaweka wazi maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno ya maulama yanasikilizwa, lakini maneno ya maulama yanaweka wazi maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Si kwamba maneno ya maulama ndiyo dalili. Dalili ni kitabu, ni Qur'ani na hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno ya maulama, ikiwa hakuna dalili ya Qur'ani na Sunna, hapo sasa yanafuatwa maneno ya maulama, jitihadi zao. Lakini kama maneno ya Allah yapo, maneno ya mtume yapo, maulama wanayaweka wazi tu, hawawezi wakatia rai zao katika maneno hayo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haitakikani kwa Muislamu mwanamume na mwanamke, Allah na mtume wake wakikata shauri ya jambo, haiwezekani kwamba na wao wana khiari yao katika amri ya Allah na mtume wake, haitakikani hivyo. Idhan yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, amma aqwalu al-ulamai fahiya tashrahu wa tuwaddihu faqat kalam Allahi wa kalama rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ama maneno ya maulama yanaweka wazi tu maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqad yakunu fiha au fi ba'dhiha khata'un, na huenda ikawa katika maneno ya maulama au baadhi yake kuna makosa. Inawezekana katika maneno ya maulama au baadhi ya maneno hayo kuna khata, kuna makosa. Naam, maulama ni watu, ni binadamu, si kwamba hawakosei. Maulama ni maasumun, la. Maulama wanakosea, wanapatia. Maulama wanapatia na kukosea. Wacha sisi wanafunzi, maulama wanapatia na kukosea, sababu ni maulama, ni binadamu, na binadamu ndivyo walivyowekwa hivyo. Kullu bani adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kwa hiyo maneno ya maulama sio dalili. Yakulu Sheikh Al-Fawzan, wal adillatu laysat kalama al-ulama, dalili si maneno ya maulama. Innamal adilla hiya al-ayatu al-qur'aniyya wal ahadithu an-nabawiyya, dalili ni aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa amma kalamu al-ulama fahuwa sharihun wa muwaddihun wa mubayyinun lidhalika, ama maneno ya maulama ni yenye kuweka wazi hayo maneno ya Allah na mtume wake. La annahu dalilun fi nafsihi, si kwamba maneno ya maulama ni dalili katika nafsi yake. Hapana, maneno ya maulama yanaweka wazi aya za Allah subhanahu wa ta'ala, yanaweka wazi maneno ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maulama wanatakiwa waheshimiwe kwa kazi yao kubwa ya ijtihadi ya kubainisha Qur'ani na hadithi za Mtume sallam. Maulama wanatakiwa waheshimiwe. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu, Mtume sallam akawasifu maulama. Kwenda kinyume na kauli za maulama ni makosa. Muislamu kama umekwenda kinyume na maneno ya maulama, Umefanya makosa makubwa, makosa ya kimanhaji. Almanhajul ilahi, almanhajul rabbani inaweka mbele maneno ya maulama, fatawa zao na jitihadi zao, maneno ya maulama yanawekwa mbele. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wale viongozi wenu, wale viongozi katika nyinyi pia watiini. Maulama wanafasiri aya hii wa ulil amri minkum, wakasema alulamau wal umara. Wa ulil amri minkum ni maulama na hawa viongozi. Kwa sababu gani? Viongozi wanachukua hukumu kutokana na maulama. Viongozi wanaongoza raia wa nchi wanachukua hukumu zao kutokana na maulama. Kwa ulil amri minkum wanaingia maulama na hawa umara ambao ni viongozi. Atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Kwa hiyo maulama wamesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakasifiwa na Mtume SAW sallam. Ni wajibu wetu kuheshimu rai za maulama, ni wajibu wetu kuheshimu jitihadi za maulama, lakini wakipatia lazima tufuate fatwa zao walizopatia. Wakikosea la, wakikosea hatuwafuati, pamoja na kwamba wana thawabu pia wakikosea. Maulama wakipatia wana thawabu mara mbili, wana thawabu za kujitahidi na wana thawabu za kupatia ile hukumu kama alivyotaka Allah. Wakikosea hukumu wana thawabu za ijtihad, wana thawabu za ijtihad, hawana madhambi, lakini wana thawabu za ijtihadi kwa sababu wamekosea. Si kwamba pia wakikosea wana thawabu, la, wakikosea wana thawabu za ijtihad, hawana thawabu za kukosea. Tunasema idha ijtahada alhakimu fa asaba falahu ajrani wa idha ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid. Hakimu akijitahidi akipatia ana thawabu mara mbili, thawabu za kujitahidi na thawabu za kupatia. Wa idha ijtahada fa akhtaa, akijitahidi akakosea, falahu ajrun, ana thawabu mara moja zile za kupatia, hana thawabu za kukosea. Kwa mwana wa chuoni akikosea hafuatwi kwa makosa yake, la, makosa yake yale hakuna mtu atakayemfuata kwa sababu alikosea katika fatwa zake, lakini anafuatwa akipatia, ndipo mwanachuoni anapofuatwa. Kwa kumfuata mwanachuoni katika makosa ni makosa, na hiyo ndiyo taasub. Hii inaitwa at-taassubu aljahiliyu, upendeleo wa kijahili. Watu wa kijahilia walikuwa na upendeleo huo, wanafuata wazee mashehe wao kwa haki na batil. Wakiwa katika haki wanafuata, wakiwa katika batil wanafuata, ambapo hii ni makosa, ni mambo ya kijahilia. At-taasub ni mambo ya kijahilia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuja akabatilisha taasubu hiyo. Katika dini hakuna taasub, huwezi ukampendelea shekhe au mwana wa chuoni katika makosa yake, bado unaye tu, la. Manielewa? Kwa hiyo wanawachuoni wanafuatwa wakipatia haki, wakifuata haki wanawachuoni wanafuatwa, lakini wakikosea hawafuatwi wanawachuoni. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadhihi hiya al-mas'alatu al-ula wa hiya al-asasu. Haya ndio masala ya kwanza ambayo ndiyo msingi. Baada biha Sheikh rahimahullah, ameanzia kwa masala haya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, liannaha hiya al-asas, sababu masala haya ndiyo msingi. Wa innama yubda'u bil aqida wa bil asas bitaallumi wattaalimi wadda'wati ila Allah azza wa jalla. Huanzwa aqida kwa kufundisha na kwa kusoma na kufanya da'wa kwa Allah. Linaloanzwa ni aqida, yubda'u bil aqida liannaha hiya al-aslu. Huanzwa aqida, itikadi, kwa sababu ndiyo asli, wa hiya al-asas, na ndiyo msingi. Aqida, Muislamu anatakiwa kila Muislamu awe na aqida salima, aqida sahiha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo msingi wa ibada, ndiyo msingi wa Uislamu.
Kuwa mtu ana aqida sahiha. Ndugu zangu, duniani kuna itikadi nyingi potofu, eh? Kuna itikadi nyingi potofu. Usiposoma itikadi sahiha utakwenda kwenye itikadi potofu, utakwenda kwenye itikadi ambazo sio sahihi, si itikadi alizotuletea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana jambo la aqida ni jambo la msingi. Ibada pia haziwezi kuwa sahihi kama huna aqida sahiha. Kama huna aqida sahiha, ibada zako ni bure. Kwa ndio maana akasema Sheikh Al-Fawzan, li'annaha hiya al-aslu wa hiya al-asas. Aqida ndiyo asli, ndiyo msingi wa Muislamu. Kila Muislamu anatakiwa awe na aqida sahiha, aqida salima, aqida ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dunia imechafuka ndugu zangu, dunia imechafuka. Kuna maduati wengine hawalinganii haki, wanalingania batil. Maduati wengine hawafanyi dawa ya Mtume, wanafanya dawa zao kinyume cha dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanafanya dawa ya tauhid na sunna, wengine wanafanya dawa ya ushirikina na bid'a. Wapo hao, na mitandaoni yamo mambo haya mengi sana. Watu wanafanya dawa ya ushirikina wazi wazi. Hirizi zinafaa, kumwomba maiti inafaa, si ni ushirikina huo? Wanafanya dawa hiyo. Vaa tu hirizi, hakuna neno. Nenda kamuombe maiti, hakuna neno. Hii ni dawa ya ushirikina. Dawa za bid'a ndio zenyewe sasa, hadithi wala haraj. Dawa ya bid'a inafanyika sana. Kwa hiyo ndio maana Waislamu tunatakiwa tusome masomo sahihi. Sio bora kusoma, hapana. Kusoma bora kunakotakiwa. Si bora kusoma, bora elimu. Elimu bora, elimu ambayo ina silsila mpaka kwa Mtume wa sallam, akida yake, manhaji yake. Naam. Lakini vinginevyo ni kwamba dunia ya Kiislamu imechafuliwa na maduati ambao sio wa haki, na ndio wengi. Maduati ambao sio wa haki ndio wengi, ndio wengi. Naam. Kwa lazima tuzingatie jambo hilo kwamba kuna dawa zinazoendelea ambazo sio dawa za haki, ni dawa za batil. Qauluhu al-amalu bihi, Utekelezaji wa ilmu. Al-amalu bihi ay al-amalu bil ilmi. Sheikh Al-Fawzan ay bil ilmi, utekelezaji wa ilmu. Qala li'annahu la yakfi anna al-insana yuallimu wa yata'allamu bal la budda an ya'mala bi'ilmihi. Haitoshi kuwa mtu anafundisha watu na yeye anasoma, bal lazima atekeleze ilmu yake yeye mwenyewe, awe ana amal, utekelezaji wa ilmu hiyo. Mtu anaweza kuwa anafundisha yeye mwenyewe anasoma, lakini yeye mwenyewe hatekelezi anayoyasoma. Inawezekana, inawezekana. Kwa hiyo lazima mtu atekeleze ile ilmu yake aliyonayo, aitekeleze. Waamrisha watu kuswali, wewe mwenyewe huswali. Ha? Waamrisha watu siyam, wewe mwenyewe hufungi. Waamrisha watu akida sahiha, wewe mwenyewe wapotoka, wafuata ushirikina. Sasa ilmu gani hiyo ulionayo? Haina maana yoyote. Qala fal ilmu biduni amalin innama huwa hujjatun ala al-insan. Ilmu bila ya amal, bila utekelezaji wa ilmu ni hoja dhidi ya mtu, si hoja juu yake kwamba itamuombea shafaa. La, hiyo ni hoja dhidi yake elimu hiyo. Fala yakunu alilmu nafi'an illa bilamal, elimu haiwi ni yenye manufaa isipokuwa kwa amal, kutekeleza ilmu ile, yale aliyoyasoma mtu ayatekeleze, sio anasoma vingine halafu anafanya kinyume cha yale aliyosoma. Amma man alima walam ya'mal fahadha maghdhubun alayhi, ama aliyesoma akajua halafu asitekeleze elimu yake, huyu ni maghdhubu alayhi, mwenye kukasirikiwa na Allah, kama wale Mayahudi. Mayahudi hawa Ni maghdhuba alaihim, wamekasirikiwa na Allah. Kwa nini? Walisoma Taurat, kitabu cha Nabii Musa, wakajua Taurat, halafu wakenda kinyume cha Taurat, wakaitupa nyuma, wakaiwacha nyuma Taurat, wakabaki ni makafiri. Kwa hawa ni maghdhubun alaihim, wamekasirikiwa na Allah. Limadha? Liannahu arafa alhaqa wa tarakahu ala basira, sababu ameijua haki akaiwacha haki hiyo, pamoja na kwamba anajua kwamba hii ni haki. Mtu anayejua haki anatakiwa aifuate haki ile, sio ameijua haki halafu anawacha haki anafuata batil. Itakuwa ni sawa sana hawa Mayahudi. Tunaposoma Qur'an, Suratul Fatiha, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze njia iliyo sawa iliyonyooka, njia ya wale aliowaneemesha as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Halafu akasema ghairi al-maghdubi alayhim, njia ya wasiokuwa wenye kughadhibikiwa. Manhum? Al-yahud. Al-yahud ndio walioghadhibikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu waliisoma Taurat wakaijua Taurat, halafu hawakuifuata Taurat, wakienda kinyume cha Taurat, wakabaki kwamba ni makafiri Mayahudi. Amma dhalun ni hao Manasara, wala dhalin, wala waliopotea ni Manasara. Manasara wamepotea kwa jahili, kwa ujinga wao. Ujinga wao wakisema Nabii Isa ni Mungu, mara wanasema Nabii Isa ni mwana wa Mungu, kwa ujinga tu wakapotea kwa ujinga wao. Kila tunaposoma Suratul Fatiha tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asituweke katika njia ya maghdhubi alaihim Mayahudi, wala asituweke katika njia ambayo ni dhalin, waliopotea, ambao wamefanya ibada kwa ujinga. Tunaposoma Suratul Fatiha tunatakiwa tujue maana yake. Hii ni dua adhim, hii ni dua adhim. Ihdina sirata almustaqim ni dua adhim, ni dua kubwa, dua tukufu. Kila unaposoma Suratul Fatiha, iwe ni ndani ya swala, iwe ni nje ya swala, ukifika pale moyo wako uwe hadhir, kwa sababu unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua moja kubwa sana, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, mitume, wasema kweli, watu wema, mashuhada, njia ya wale as-salafu saleh, wasiokuwa wale wenye kughadhibikiwa ambao ni Mayahudi, wala dhalin, wala wenye kupotea ambao ni Manasara. Idhan alamalu bihi, alamalu bililmi, utekelezaji wa ilmu. Alilmu walamalu qarinani. Yahya ibn Muadh yaqul alilmu walamalu qarinani la yanfa'u ahaduhuma illa bisahibihi. Ilmu na amal ni marafiki wawili, moja lao halitatosha isipokuwa kwa mwenzake. Ilmu peke yake haitoshi isipokuwa kwa amal, amali peke yake haitoshi isipokuwa kwa ilmu. Huwezi ukafanya amal na huna ilmu, utafanya vipi amali hiyo? Kwa hiyo alilmu walamalu qarinani la yanfa'u ahaduhuma illa bisahibihi. Qala wan-nadhimu yaqul wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan. Mwanawachuoni kwa elimu yake hajatekeleza, hajafanya amali, huyu ataadhibiwa kabla ya wenye kuabudu masanamu. Wa alimun biilmihi lam ya'malan, mwanawachuoni ambaye hajafanya amal kwa ilmu yake, hajaitekeleza ilmu yake, huyu ni muadhabun, mwenye kuadhibiwa siku ya Kiyama, min qabli ubadi alwathan, kabla ya wenye kuabudu masanamu ataadhibiwa yeye kwanza, huyu mwanawachuoni ambaye anakwenda kinyume cha ilmu yake. Wa alimun biilmihi lam ya'malan muadhabun min qabli ubadi alwathan. Qala wa hadha madhkurun fi alhadithi sharif, jambo hili limetajwa katika hadithi tukufu. Qala sallam, inna min awwali man tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyama alimun lam ya'mal biilmihi, wa kwanza katika watakaowashiwa moto siku ya Kiyama ni alim, mwana wa chuoni ambaye hajaitekeleza ilmu yake, ataadhibiwa huyu. Alilmu Wal amal, falilmu maqrunun bil amal, elimu imekutanishwa na amal. Wal amalu huwa thamaratul ilmi, amal ndiyo matunda ya ilmu, ndiyo natija ya ilmu. Amal ndiyo natija ya ilmu. Fa ilmun bila amal kashajaratin bila thamar. Sheikh anasema ilmu bila ya amal, bila utekelezaji wa ilmu ni kama mti usio na matunda. La faidata fiha, mti huo hauna faida. Kama mti hauna matunda, mti huo hauna faida yoyote. Ndiyo ilmu bila amal, ndiyo ilmu bila amal, haina faida yoyote ilmu hiyo. Wal ilmu innama unzila min ajli al-amal, elimu imeteremshwa kwa ajili ya amal, si kwa ajili ya mtu ajue tu alafu basi. Ajue halafu aifanyie kazi ilmu yake hiyo, sio ajue halafu basi, la. Walidhalika yaqul ta'ala ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Enyi mlioamini, kwa nini mwasema msioyafanya? Ndio huyo mtu amejua halafu anafundisha watu, halafu yeye hafanyi, hatekelezi hayo aliyoyajua na kuyafundisha. Lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allah, adhabu kubwa sana ni ya Allah kwa yule ambaye anajua halafu hafanye amal, haitekelezei elimu yake. Qala Sheikh hafidhahullah, kama anna al-amala biduni ilmin yakunu wabalan wa dhalalan ala sahibihi, kama ilivyo amal bila ya ilmu inakuwa ni balaa na ni upotovu kwa mtu mwenyewe. Kama anna al-amala biduni ilmin yakunu wabalan wa dhalalan ala sahibihi idha kana al-insanu ya'malu biduni ilmi, kama ilivyo kwamba amal bila ya ilmu, kufanya amal, kufanya ibada bila ya ilmu inakuwa ni balaa na ni upotevu kwa yule mtu anayefanya hivyo. Ikiwa mtu anafanya ibada bila ya ilmu, ikiwa mtu anafanya amal bila ya ilmu, ni balaa kwake. Asione kwamba anafanya ujanja ujanja, kwamba anafanya ibada bila ya ilmu ni ujanja huo. Watu hawajui, hakuna anayejua. Umeelewa? Hakuna anayejua kwamba yule aswali ajua kinachosomwa, ajua au vipi? Hakuna anayejua. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua. Ajue kwamba mtu huyo ni balaa kwake na ni upotevu. Fa inna amalahu wabalun wa ta'abun ala sahibihi, ibada zake hizo, amali zake hizo ni balaa na ni usumbufu kwa mwenyewe, anasumbuka bure, hana thawabu zozote. Kama alivyosema sahibu Zubad, wa man yakun bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Wa man yakun bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Mtu ambaye anafanya amal, anafanya ibada bila ilmu, haijui ile ibada, lakini anabahatisha, a'maluhu marduda, ibada zake zinarudishwa, la tuqbalu, hazikubaliwi. Ndio maana mara kwa mara tunahimiza ilmu. Mtu akiswali aisali ile sala kwa kuijua. Akifanya ibada ya siyam, anafanya siyam na anafunga ibada, anajua masharti yake, anajua nguzo za siyam, anajua yanayobatilisha saumu yake. Kama mtu hajui, saumu yake inaweza ikabatilika mwenyewe ajitambui, kumbe amekaa na njaa, kumbe tayari saumu yake haijakubaliwa, anaendelea tu, kumbe amekaa na njaa, hajui vinavyoharibu saumu ni vipi, vinavyopunguza thawabu ni vipi. Ndio maana wa man yakun bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kila ibada inatakiwa isomwe, kila ibada inatakiwa isomwe. Mbona kazi zinasomwa? Kazi huwezi ukajenga majumba ukawa injinia mpaka ukasome, si ndio? Huwezi ukapewa nyumba ya watu tu ukajenga, jenga hii ndio ghorofa, jilenge hapo, si watu wataporomoka hapo, wafukiwe na ghorofa lako, hujasoma. Sasa hizi ni ibada za Allah, ndiyo aula, walillahi almathalul a'la, ndiyo aula ibada za Allah zisomwe ili watu wasome, wafanye ibada kwa uhakika, sio kwa kubahatisha.
Idhan idha kana al-insanu ya'malu biduni ilmin fa inna amalahu wabalun wa ta'abun ala sahibihi. Akiwa mtu anafanya ibada bila ilmu, bila ujuzi, bila kuijua ibada hiyo, ibada hiyo ni balaa kwake, ibada zake hizo ni balaa na ni usumbufu kwa yeye mwenyewe. Qala sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amal ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo inarudishwa, haikubaliwi. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, walihadha naqra'u fil Fatiha fi kulli rak'a ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Tunasoma suratul Fatiha kila rakaa, tunaomba dua hii: tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, wasiokuwa wenye kughadhibikiwa na Allah wala wenye kupotea. Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha. Qala ta'ala, waman yuti' llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hao ndio walioneemeshwa na Allah. Tunamuomba Allah atuongoze njia ya hao walioifuata. Hao ndio as-salafu salih, hao ndio salafu salih. Mwanzo wa Qur'ani kuna kuwahimiza Waislamu wafuate salafu salih, hao minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Qala fasamma Allahu alladhina ya'maluna biduni ilmin allalin. Allah amewaita hapa katika aya hii ya mwisho ya suratul Fatiha, Allah amewaita wale ambao wanafanya amali bila ya ilmu, amewaita dhalin, wenye kupotea. Fasamma Allahu alladhina ya'maluna biduni ilmin allalin. Allah amewaita wale wanaofanya ibada bila ilmu, amewaita allalin. Walladhina ya'lamuna wala ya'maluna bilmaghdubi alayhim, na amewaita wale ambao wanajua na hawafanyi amal, amewaita maghdubi alaihim, wenye kughadhibikiwa na Allah. Kwa hiyo wote wote ni balaa, anayefanya ilmu bila amal na anayefanya amal bila ilmu, wote wote ni balaa. Anayefanya amal bila ilmu, huyu anaingizwa katika nani? Katika hawa dhalin waliopotea, manasara. Na ambaye anafanya ana ilmu lakini hafanyi amal, huu ni katika dhalin, katika Mayahudi. Na ndio maana Sufyan ibn Uyayna yaqul man fasada min ulamaina fafihi shabahun bil yahud wa man fasada min ubadina fafihi shabahun bin nasara. Man fasada min ulamaina, yule aliyepotea katika maulama wetu, amesoma akajua, lakini anakwenda kinyume cha ilmu yake, amepotoka. Huyu anafanana na Mayahudi waliosoma wakajua Taurati, halafu wakina kinyume cha Taurati. Wa man fasada min ubadina fafihi shabahun bin nasara, aliyepotea katika wenye kufanya ibada wetu, wanaofanya ibada bila ilmu, wanafanana na hawa manasara wa Kristo wanaoabudi kwa jahal, kwa ujinga wao. Idhan alilmu walamalu qarinan. Tumemaliza eh? Alilmu walamalu qarinani la yakfi ahaduhuma illa bisahibihi. Mmenielewa eh? Athalitha, jambo la tatu, ad-da'watu ila al-ilmi, ad-da'watu ilayhi, kuilingania hiyo ilmu, kuilingania ilmu. Masala ya tatu katika masaili ambayo ni lazima kila mmoja kuyajua, ad-da'watu ilayhi, kuilingania ilmu. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, ay la yakfi an yata'allama al-insanu wa ya'mala fi nafsihi wala yad'u ila Allahi azza wa jalla. Haitoshi mtu kusoma halafu akafanya amali mwenyewe kwa mwenyewe na asifanye dawa.
Asilinganie kwa ajili ya Allah azza wa jalla, bal la budda an yad'u ghayrahu, lazima amlinganie mtu mwingine. Mtu akishasoma akajua, halafu mwenyewe akafanya amal, anafanya ibada, hapo bado kitu kimoja, amlinganie mtu mwingine, hata kama ni nyumbani kwake. Sio lazima watu wote wawe maulama, watu wote wawe maduati. Lakini umesoma, umejua, wewe unafanya amal, fanya dawa nyumbani kwako. Si una watoto, una familia, wafanyie dawa, inatosha hiyo. Ndio. Bal la budda an yad'u ghayrahu, lazima amlinganie asiyekuwa yeye. Fayakunu nafi'an li nafsihi wa nafi'an li ghairihi, anakuwa ni mwenye kuinufaisha nafsi yake na pia mwenye kumnufaisha mtu mwingine. Atakuwa na thawabu za da'wa. Atakuwa na thawabu za da'wa, amemlingania mtu mwingine, hata kama ni mfanyikazi nyumbani. Kuna mfanyikazi nyumbani haswali, mpe dawa aswali, unapata thawabu. Ile nafsi ya kumpa dawa ni thawabu. Sio lazima uende misikitini na wewe ukasimame pale pale nyumbani, watoto, ahli yako, wafanyikazi wako, fanya dawa. Kwa nini umma huu umesifiwa? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameusifu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Quran? Kwa nini? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah akiusifu ummati huu, nyinyi mmekuwa ni umma bora uliodhihirishwa kwa watu, sababu mnaamrisha mema, mnakataza munkar. Kuna umma zilizopita walikuwa haamrishani mema wala hawakatazani munkar. Lakini umma huu umesifiwa kwa sababu watu wanaamrishana mema, wanakatazana munkar. Ni jambo la lazima, na ndio maana tumepata sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu hiyo, tunaamrishana mema, tunakatazana munkar. Lakini umma zilizopita zililaaniwa kwa sababu haamrishani mema wala hawakatazani munkar. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani munkari wanaofanya. Watu wanafanya munkar, wale wale wanaofanya munkar wanakuja wanakaa nao, wanacheka nao, wanakula nao, hakuna kukatazana, wakalaaniwa, wakalaaniwa hao. Kwa sisi tunatakiwa tujinasue na laana hizo, tusije tukapata laana. Tuamrishaneni mema, tukatazaneni munkar. Tunasemaje? Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani fa in lam yastati fa biqalbi wa dhalika adhafu liman. Atakayeona munkar katika nyinyi na auondoshe kwa mkono wake. Hili ni kwa viongozi. Viongozi wana uwezo wa kuondosha munkar kwa mikono yao, sababu wana nguvu za dola. Aweza kwenda baa pale akafunga funga funga baa hii, ondoeni ondoeni tembo lenu hapa. Viongozi wana uwezo huo, lakini raia huwezi. Raia wewe huwezi kuondosha munkar kwa mikono yako, watakumaliza walevi. Wewe unaweza kuondosha munkar kwa ulimi, dawa, kataza watu munkar, amrisha mema, kataza munkar, ndio uwezo nao, ule uwezo nao. Huwezi kuondosha kwa ulimi, kwa moyo uchukie ule munkar, uchukie ule munkar unaofanywa, wauchukia moyoni mwako, hupendi. Na hiyo ndio dhaifu zaidi ya iman, kwamba huwezi kuondosha munkar kwa mikono, huwezi kuondosha munkar kwa ulimi. Huo ni udhaifu wa iman, kwamba unaondosha munkar kwa kuchukia tu. Hadha adhafu liman. Idhan ad-da'watu ilayhi, kuilingania ilmu. Kuilingania ilmu, ukishajua, ukishasoma ukajua, unatakiwa ulinganie angalau mtu mmoja, umlinganie na wewe umnufaishe, upate thawabu za da'wa. Usitosheke kwamba wewe unapata thawabu, unafanya ibada mwenyewe, usitosheke. Ongezea, ongezea kupata thawabu. Unamfanyia dawa ahli yako, unamfanyia dawa mtoto wako, unamfanyia dawa mfanyikazi wako nyumbani. Ad-da'watu ila Allah, ulinganizi ni kazi tukufu. Ulinganizi wa Allah ni kazi tukufu. Allah anasema waman ahsanu qawlan Mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani mzuri wa maneno sana kuliko yule anayelingania kwa Allah na akasema mimi ni katika Uislamu? Kwa dawa ni kazi tukufu, da'watul anbiyai war rusul, ndio dawa ya mitume hii, ulinganizi. Kwa hiyo mtu asitosheke kufanya amali yeye mwenyewe, pia ajitahidi kufanya dawa. Naam. Qala walianna hadha alilma amana, elimu hii ni amana. Laysa bimulkin laka takhtazinuhu wa tuharrimu an-nasa minhu au wa tuhrimu an-nasa minhu. Hii ilmu ni amana, si milki yako kwamba wewe mwenyewe unaiweka akiba na unawanyima watu ilmu. Wannasu bihajatin ilayhi, watu wanahitajia ilmu. Falwajibu alayka tablighu walbayanu wa da'watu nnasi ila alkhair, wajibu yako ni kuifikisha ilmu na kuiweka wazi na kuwalingania watu kwenye kheri. Hadha alilmu alladhi hammalaka Allahu iyahu laysa waqfan alayka, elimu hii ambayo Allah amekubebesha nayo si wakfu juu yako kwamba unaiweka wewe kifuani chako tu. Wa innama huwa laka wa lighairika, elimu ni yako, ni ya mtu mwingine. Fala tahtakiruhu ala nafsika, usiiweke akiba katika nafsi yako ilmu. Watamnaa nnasa min alintifai bihi, na ukawazuia watu kupata manufaa na ilmu hiyo. Bal la budda min tablighihi, lazima kuifikisha ilmu hiyo. Wala budda min bayanihi linnas, lazima kuiweka wazi na kuibainisha kwa watu ilmu. Qala ta'ala wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Kumbuka wakati Allah alipochukua ahadi kwa wale waliopewa kitabu kwamba mtaibainisha kitabu hicho, mtakibainisha kwa watu na hamtakificha, hamtaficha yaliyo katika kitabu hicho, mtayabainisha. Chukueni ahadi kwa Allah hiyo. Qala hadha mithaqun akhadhahu Allahu ala alulamai an yubayyinu linnas ma allamahum Allahu min ajli an yanshuru alkhaira. Hii ni ahadi Allah ameichukua kwa maulama wawabainishie watu yale ambayo Allah amewafundisha kwa ajili ya kueneza kheri kwa watu. Wayukhriju nnasa min adh-dhulumati ila nur, na ili wawatoe watu katika giza la ujinga kuwapeleka katika nuru ya ilmu. Wa hadha amalu rusuli alayhim salatu wassalam, hii kazi hii ni kazi ya mitume alayhim salatu wassalam, wa manittabahum, na wenye kuwafuatia mitume. Mitume ilikuwa ndio kazi yao ya da'wa. Nabii Nuh alayhi salam aliwafanyia dawa jamaa zake miaka 1000 kasoro 50. Miaka 1000 kasoro 50 anawafanyia dawa jamaa zake, na hawakumwamini isipokuwa wachache tu. Dawa, mitume walikuwa na subra kubwa. Miaka 1050 anafanya, hajachoka wala hajakata tamaa kwamba jamaa zake watakubali tu dawa hii ya tauhid. Lakini wama amana maahu illa qalil, hawakumwamini isipokuwa wachache tu miaka yote hiyo. Kwa mtu anatakiwa akianza dawa asichoke wala asikate tamaa kwamba mbona sisikilizwi hivi, napiga makelele sisikilizwi. Hapana, hata kama ni mtu mmoja kahudhuria kwenye darsa, mfundishe hivyo hivyo. Fundishe. La an yahdi Allahu bika rajulan minhum khairun laka min humurin na'am, au kama qala sallam. Allah kumuongoza kwa sababu yako mtu mmoja ni bora kwako kuliko ngamia wekundu 100. Ni bora thawabu. Mtu mmoja tu ukimuongoza, ukumuelekeza kwenye kheri, una thawabu za kuliko aliyetoa ngamia 100 wekundu. Kwa mtu asikate tamaa na kufanya dawa. Mtu asifanye tamaa na kufanya dawa, hata watoto wake nyumbani wafanye dawa. Naam, ana thawabu, ni ajri kubwa. Qala ta'ala qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wama ana minal mushrikin. Sema hii ndiyo njia yangu, nalingania kwa Allah ala basira, kwa ujuzi.
Hii ni sharti, eh? Hii ni sharti ya kufanya dawa, eh? Sharti ya kufanya dawa, unalijua lile unalofanyia dawa. Sio lazima ujue kila kitu, sio lazima ujue kila kitu. Lile unalofanyia dawa unalijua. Ufanya dawa ya aqida, ufanya dawa ya tauhid, unajua tauhid. Sio lazima kila kitu unakijua. Kwani mimi najua kila kitu hapa? Naye aliwaambia mimi najua kila kitu nakijua. Hapana. Sawa, eh? Najua kile ninachofanyia dawa na ndio inavyotakiwa. Kile unachokifanyia dawa ukijue ndani nje, ukifanyie dawa ndio ala basira. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani, sema hii ndiyo njia yangu, nalingania kwa Allah ala basira. Wasema maulama basira a'la darajati alilm, mimi na wenye kunifuata. Wa subhanallah wama ana minal mushrikin, kutakasika kwa Allah, Allah ametakasika na kila upungufu, na sikuwa mimi ni katika washirikina. Idhan hadhihi tariqatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, hii ipi? Hii da'wa ndiyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tariqatu atba'ihi, na ndiyo njia ya wafuasi wake. Alilmu walamalu wadda'watu ila Allah azza wa jalla, ilmu na amal na ulinganizi kwa Allah azza wa jalla. Faman lam yad'u, asiyelingania, wa huwa qadirun ala da'wa, na huku ana uwezo wa kufanya da'wa, wa indahu ilmun, na ana ilmu, wa katamahu, akaificha ilmu hiyo, fa innahu yuljamu bilijamin min narin yawma alqiyama, mtu huyo atafungwa kamba ya moto siku ya Kiyama, kamba ya mdomoni ya moto. Lijam ni ile kamba anayofungwa nayo farasi katika mdomo. Kwa hiyo huyu naye atafungwa kamba ya moto ya mdomo wake siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika hadith. Alhadith akhrajahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa Ibn Majah min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man suila an ilmin fakatamahu aljamahu Allahu bilijamin min narin yawma alqiyama. Tunasema hivyo, mwenye kuulizwa ilmu akaificha, aliuliziwa ilmu ya jambo fulani akaificha ilmu hiyo, aljamahu Allahu bilijamin min narin yawma alqiyama, Allah atakwenda mtia kamba ya moto ya mdomo wake siku ya Kiyama. Rawahu Ibn Majah wa Ibn Majah min hadithi Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man katama ilman, mwenye kuificha ilmu, mimma yanfa'u Allahu bihi fi amri nnas, katika ilmu ambazo zinawanufaisha watu katika mambo ya watu, amri din, jambo la dini, aljamahu Allahu yawma alqiyama bilijamin min nar. Hii ni riwaya Ibn Majah. Allah subhanahu wa ta'ala atamfunga kamba ya mdomo wake, kamba ya moto siku ya Kiyama. Kwa mtu akijua ilmu anatakiwa amfundishe mwenzake ile ile aliyoijua ilmu jambo fulani, amfundishe mwenzake ili aepukane na adhabu hii au na waid, makamio haya ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Hilo ni jambo la tatu, ad-da'watu ilayhi, ulinganizi wa ilmu. Ulinganizi wa ilmu ni katika masala ya tatu. Arabia, ya nne, asabru ala al-adha fihi, kusubiri juu ya maudhi katika jambo hili la ilmu. Asabru ala al-adha fihi, kusubiri maudhi. Mtu asubiri maudhi katika jambo hili la da'wa, katika jambo la ilmu, kuna maudhi mengi, mengi anatakiwa asubiri, afanye uvumilivu. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, ma'lumun anna man da'a an-nasa wa amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fa innahu sayata'arradu lil adha min al-ashrar. Jambo linajulikana kwamba mwenye kuwalingania watu akaamrisha mema akakataza maovu, huyu anajisababishia maudhi kwa watu waovu. Watu waovu watamuudhi lazima huyu. Lianna kathiran minan nas la yuriduna alkhaira, sababu watu wengi hawapendi kheri, bali yuriduna shahawat walmuharramat walahwai albatila, Bali watu wengi wanapenda matamanio, mambo ya haramu, hawa zile za batil. Fa idha jaa man yad'uuhum ila Allah, akija mtu anayewalingania kwa Allah, wayarudduhum an shahawatihim, na anawakataza na yale matamanio yao, fala budda an yakuna minhum raddu fi'lin, lazima watu wale waovu watakuwa na raddu fi'li ya mtu yule, bilqauli au bilfi'li, kwa maneno au kwa vitendo, watamuudhi, watamuudhi kwa vyovyote, watamuudhi tu mtu huyo. Mitume wameudhiwa, Mtume sallam ameudhiwa kwa sababu gani? Dawa ya tauhid. Dawa ya tauhid, mtume ameudhiwa sana sana, amepigwa mawe Mtume sallam. Kwa sababu gani? Ya dawa. Kwa kama mtume ameudhiwa, sisi je ni kina nani tusiudhiwe? Mtume amefanya subra, sisi ni kina nani tusifanye subra? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna fala mubaddila likalimati llah. Wameudhiwa mitume waliopita wakakadhibishwa. Kwa hiyo wewe ni hivyo hivyo, fanya subra. Allah anamwambia mtume wake, mitume waliopita pia waliudhiwa, usione ni wewe tu. Jamaa zake wenyewe mtume walimkadhibisha wakamuudhi. Jamaa zake wenyewe kina Abu Jahl na wengineo walimkadhibisha wakamuudhi Mtume sallam katika dawa hii ya tauhid. Kwa hiyo asabru ala al-adha fihi, kusubiri juu ya maudhi yaliyo katika jambo hili. Lazima daia lazima ataudhiwa. Falwajibu ala man yad'u ila Allah, wajibu kwa mwenye kufanya ulinganizi wa Allah, wa yuridu wajha Allah, anakusudia uso wa Allah, an yasbira ala al-adha, asubiri juu ya maudhi, wa an yastamirra fi da'wati ila Allah, aendelee ulinganizi wa Allah. Wa qudwatuhu fi dhalika ar-rusulu alayhimus salatu wassalam, viongozi wake katika hilo ni mitume alayhimus salatu wassalam. Mitume waliudhiwa sana. Nabii Nuh aliudhiwa sana katika dawa yake hiyo. Walikuwa wakiziba masikio yao, jamaa zake wanaziba masikio yake wasisikilize dawa. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Allah anaelezea jinsi jamaa wa Nuh walivyomkadhibisha ndugu yao Nuh. Wanaziba masikio yao, wanajifunika nguo wasisikie dawa ya tauhid. Maudhi tu kumfanyia kumuudhi Nuh alayhi salam, pamoja na muda wote mrefu waliopewa dawa, lakini walimuudhi sana Nabii Nuh, akafanya subra. Kwa hiyo mitume wamefanya subra, sisi tunatakiwa tuwe nyuma ya mitume na sisi tufanye subra, tusilalamike katika dawa wala tusikate tamaa katika dawa. Idhan falwajib ala man yad'u ila Allah wa yuridu wajha Allah an yasbira ala al-adha, lazima asubiri maudhi, wa an yastamirra fi da'wati ila Allah, aendelee kufanya dawa kwa Allah. Wa qudwatuhu fi dhalika ar-rusulu alayhimus salatu wassalam, viongozi wake katika hilo ni mitume alayhimus salatu wassalam. Wa khiratuhum wa khatimuhum Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, madha laqiya fi nnas, mbora wao na wa mwisho wao Muhammad sallam alikutana nini kwa watu wa kule Makka katika jamaa zake. Wa kam laqiya min al-adha bilqawli wal fi'l, maudhi mangapi aliyoyapata kwa maneno na vitendo. Qalu sahir wa kadhab, mchawi, mrongo. Waqalu majnun, mwenda wazimu, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maudhi makubwa. Kwa hiyo sione ajabu katika mitandao ukaona maduati wanavyotukana, mrongo huyu, mrongo. Maduati wanatukanwa sana, maduati wanatukanwa sana katika mitandao, lakini walillahi alhamd wanaendelea na kufanya dawa, hawakati tamaa, sababu katukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa wao Mtume kaambiwa mchawi, uchawi si ni ushirikina? Mtume kaambiwa mshirikina, mrongo, majnun. Kwa maduati wanavyotukanwa katika mitandao ni ajabu, lakini mashallah maduati wanashikilia vile vile, wanaendelea na dawa. Asabru ala aladha fi ni jambo, ni sunnatullahi fi khalqihi, Daia lazima audhiwe katika dawa, lazima audhiwe. Ni sunnatullahi fi khalqi. Waqalu fihi min alaqwali allati dhakaraha Allahu fi alquran, wakamwambia Mtume maneno mengi aliyoyataja Allah katika Quran. Watanawaluhu bil adha, wakampata kwa maudhi. Qadhafuhu bil hijara, walimtupia mawe. Hatta admau aqibahu sallam, mpaka wakamtoa damu katika visigino vyake. Lamma daahum ila Allahi azza wa jalla, alipowalingania kwa Allah azza wa jalla. Wa alqaw sala jazurin ala dhahrihi, wakamtupia kinyesi cha ngamia, yale matumbo ya ngamia yale wakamtupia juu ya mgongo wake. Wa huwa sajidun inda alkaaba, na hali amesujudu katika alkaaba. Watawaaduhu bilqatli, wakampa makamio ya kumuua. Wahaddaduhu, wakamtisha. Wa fi ghazwati Uhud jara alayhi wa ala ashabihi ma jara alayhi salatu wassalam, katika vita vya Uhud yalimpitia Mtume sallam na masahaba wake yale yaliyompitia. Kasaru rabaiyatahu washajauhu fi rasihi sallam, walivunja meno yake ya mbele, wakampasua kichwa chake Mtume sallam. Waqa fi hufra, akaingia katika shimo. Wa huwa nabiyullah, na hii ni mtume wa Allah. Kullu hadha adhan fi da'wati ila Allah, haya yote ni maudhi katika kulingania kwa Allah azza wa jalla. Lakinahu sabar, lakini alisubiri. Watahammala, akavumilia. Wa huwa afdalul khalqi alayhi salatu wassalam, na yeye ndiyo mbora wa viumbe vyote, lakini pia aliudhiwa. Fala budda lilladhi yaqumu bihadhihi ad-da'wa an yata'arrada liladha ala hasabi imanihi wa da'watihi, lazima kwa yule anayesimamia dawa hii, lazima dawa itamsababishia maudhi kulingana na imani yake na dawa yake. Walakin alayhi an yasbira, lakini ni lazima asubiri. Maadama annahu ala haqqin, muda wa kwamba yeye yuko juu ya haki. Fa innahu yasbiru wa yatahammal, yatakiwa asubiri na avumilie maudhi hayo. Fahuwa fi sabilillah, yeye yuko katika njia ya Allah. Wama yanaluhu min aladha, hayo maudhi anayoyapata, fahuwa min kifati hasanatihi, ni katika mizani ya thawabu zake. Ajrun min Allahi subhanahu wa ta'ala, malipo kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo msiogope, msiogope. Nikiambiwa kwamba lazima dai audhiwe, msiogope. Tuone tukiingia katika dawa hapa tutaudhiwa sisi. Hapana, msiogope, ni ajri min Allah. Qala fahuwa fi kifati hasanati, hayo maudhi yako katika mizani ya thawabu zake. Ajrun min Allahi subhanahu wa ta'ala, malipo kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sote tunatakiwa tukishajua, tukifanya amal, tulinganie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kiasi cha uwezo wetu, kiasi cha uwezo wetu, lakini tusiache kulingania kwa Allah azza wa jalla. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.